Wa miaka 5. They know umuhimu wa kutunza rasilimali zao, kwa sababu wana bunge, wana viongozi wanaopenda taifa la Zanzibar. Zanzibar ni nchi. Mali za Tanganyika ziko tu kwenye uangalizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hakuna mahali tumeipa serikali ya Jamhuri ya Muungano mali za Tanganyika. Kwa hiyo haiwezi kumpa mtu mgeni maisha yake yote bandari yetu. Ndio maana tunawaambia, kwa nini tunaandamana? Tunawaambia iga ni haramu. Mkataba huu mlioingia ni haramu na unaathiri future yetu wa Tanganyika. Jambo la pili, mnaona huku mbugani nyinyi Arusha, imefikia stage tuna mtu analalamika eti wa Palestina wanaonewa. Mgogoro wa Israeli na Palestina ndio mgogoro huu huu wa Wamasai na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Unamnyang'anya mtu ardhi aliyoumbiwa na Mungu. Wewe ukiita Ngorongoro ni mbugani, Moleli ni nyumbani. Wewe ukiona mbuga, yeye ni sehemu kitovu chake kilipozikwa, ni sehemu imani, msingi wa maisha yake, msingi wa utambuzi wake, msingi wa uchumi wake, msingi wa mila yake imejikita na kujiunganisha na ardhi yake. Anatoka tu, uwezi ukamhamisha mtu Pemba eti ukampa ardhi mbadala Kilimanjaro, maana yake unataka kumfuta kwenye historia. Leo hii tunaona upimaji wa maeneo yote ya ufugaji yanapimwa kuwa hifadhi. Umeona hifadhi zozote zinazopimwa kuwa maeneo ya wafugaji? Na wanaofanya kazi hiyo wako wanatafuna mishikaki Dodoma. Siku moja nilisema, si yuko ng'ombe hao wanafikiri wanatunziwa na kulishwa kwenye migongo ya wafugaji, wanakula majani. Tunapinga uondoshaji wa Wamasai Ngorongoro. Kama kuna hitaji eneo mbadala la mifugo la malisho, wakapimiwe. Ngorongoro waachwe, ni nyumbani kwao, sio hifadhi. Ndio mbuga ambao wanyama na watu wanakaa pamoja. Wewe umewahi kumuona Mmasai anakimbizana na swala? Watu wanaoachwa swala wameachwa huko huko, wengine wanatangaza nchi yao ndani ya mbuga yetu bila aibu. Unaandamana, Palestina anaonewa. You don't have tears to cry for your brothers in Ngorongoro. Huna machozi wala sauti ya kupiga kelele kwa ndugu yako anayepigwa Simanjiro. Huna sauti wala kelele ya kupiga kwa ndugu yako anakwenda Ndolezi. Unakwenda kama zuzu tu. Hata Wamasai ni taifa teule pale walipo, sio taifa lililolaaniwa, ni taifa teule, wana haki ya kumiliki ardhi yao. Mungu hawezi kukuumba bila kukupa ardhi, vinginevyo tungekaa mawinguni. Tunapoandamana tunamaanisha kwamba serikali isituchezee. Leo nimeona mpaka vijana wa bodaboda wameaminishwa kwamba bodaboda ni ajira. Mtu anasema kabisa, sina pa kwenda, mimi leo siwezi kuandamana kwa sababu nisipoandamana siwezi kula. Yaani kwa hiyo tofauti yake na kuku wa kienyeji haipo, na haoni umaskini huu anaumbiwa na serikali ya CCM. Nchi hii sio maskini, ni kwa sababu tuna watu ambao hawana uthubutu, hawana utayari, hawana ubunifu na mbingwa wa mikakati iliyoshindwa. Ndio maana sauti ya umma tunasimama kama Watanzania. Ndio maana sauti ya Watanzania tunasimama kuzungumza na kuwaambia tuwaunge mkono Chadema. Wamebeba utume na ujumbe wa Watanganyika, wamebeba utume na ujumbe wa Wazanzibari. Tuna sababu gani ya kutokuwaunga mkono? It's not a walk in the park. Naomba tusipongeze mtu. Hatutakiwi kumpongeza rais, hatutakiwi kumpongeza serikali.